Muda mrefu sana kuelezea kuhusiana na malezi kwa sababu kumekuwa na gap sasa hivi. Wakina mama wanashughulika sana na shughuli za kiuchumi na wakina baba pia. Unajua familia nyingi wengi wametengana, ni baba mama. Siko familia ambao wanakaa baba na mama. Kuna familia nyingine yuko mama peke yake, kuna familia nyingine yuko baba peke yake. Sasa kwa mama ama baba kujihusisha sana na shughuli kila siku niko kwenye shughuli bila kufuatia malezi ya watoto, ndio tunaona gap sasa, kwa sababu watoto wanakuwa wanajisimamia wenyewe. Sasa wakipata watu ambao wako karibu nao ndio ukatili unapoanzia hapo. Kwa hiyo wazazi, imani yangu ni kwamba wazazi wakipata muda na watoto wao, wakapata muda wa kuwafuatilia watoto wao vizuri, maana yake hiyo ndo malezi yenyewe hayo, kupata muda wa kuwalea vizuri watoto wao, maana watoto hawatakuwa wanazurura zurura, hapata patikana mwanya wa mtu wa katikati kuja kumrubuni mtoto. Nimesisitiza kwa watoto kwa sababu tunazo cases nyingi sana zinatokea kwa watoto, watoto wadogo kuanzia mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Ni watoto wadogo sana ambao hata kuzungumza hawawezi kuzungumza. Wanafanyiwa vitu vibaya sana, wanalawitiwa, wanabakwa, wanaharibiwa kabisa watoto. Kwa hiyo gap uliyoiona ni hilo la masuala ya malezi. Lakini kitu gani sasa kifanyike? Kifanyike kitu gani kwa kuhakikisha kwamba hawa wahanga ambao ni watoto wadogo sana wasifanyiwe huo ukatili? Ndio kila mmoja kusimama kwenye majukumu yake na kusimama na nafasi yake. Baba aongoze katika swala zima la malezi, kama ni familia ya baba na mama. Kama ni familia ya baba peke yake, ahakikishe kwamba ajue kwamba ni jukumu lake la kujua hata mtoto anaendeleaje, kufahamu mtoto, kujenga ukaribu na mtoto kiasi ambacho mtoto akutwa na jambo lolote aweze kumwambia na ule mzazi, mama au baba aweze kuchukua hatua. Bila kufanya hivyo watoto wetu wako kwenye hatari kubwa. Kwa sababu kama baba mama hakujenga ukaribu na mtoto, mtu mwingine atajenga ukaribu, na akijenga ukaribu huyo inategemea na ubinadamu wake. Akiamua kumfanyia kitu kibaya anakuwa na nafasi ya kufanya kitu kibaya. Of course ilitoka kwenye takwimu ya 600 na kitu imekuja kwenye 400, lakini bado ni takwimu kubwa, ni takwimu kubwa sana. Na hii ni takwimu ya wale ambao wameripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi. Sasa kuna wale wengine ambao hawaripoti. Mimi naamini takwimu hii bado ni kubwa sana. Ni kubwa sana, na sisi kama mkoa bado tunayo kazi na tunajipanga katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na strategy tofauti sasa. Maana tumekuwa na strategy kwa almost miaka 10 sasa ya kupambana na ukatili. Nafikiri sasa ni wakati mwafaka wa kuwa na strategy mpya ambayo tunaona kwamba tunaona zile gaps ambazo tulizoziona kwenye past 10 years ili tuweze kuboresha, kuona kwamba sasa tulipoacha ni wapi. Yaani tumeacha wapi, mbona hizo takwimu zinashuka kwa kidogo kidogo sana. Na niseme tu kwamba vyombo vya habari mna nafasi kubwa sana. Mna nafasi kubwa sana na mkoa wa Iringa ni mkoa ambao una local radios nyingi, nyingi sana. Sasa hapa kuna issues zinaingiliana hapo, issues za kibudget, kwa sababu radio na yenyewe inaendeshwa kwa fedha. Sasa kila siku ukamwambia mtu wa chombo cha habari kwamba rusha tu habari hizi, rusha tu habari hizi, rusha habari hizi, na haoni kitu kinaingia ndani, inakuwa ni changamoto. Sasa mimi nasema tu kwamba tutashirikiana, siwezi kuahidi kwamba tutakuwa na budget ya kufanyia hili jambo, lakini tutashirikiana na vyombo vya habari, lakini na wadau wengine, stakeholders wako wengi ambao wanashughulika na masuala ya ukatili. Tutashirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho tutashirikiana na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba wanakuwa ni mabalozi wakubwa wa kuhakikisha kwamba masuala ya ukatili, ukiwemo wewe mwenyewe unafanya vizuri sana, unafanya vizuri mno. Kwa hiyo mimi bado nione kwamba niwapongeze sana vyombo vya habari mkoa wa Iringa, mnafanya kazi kubwa sana, mmoja mmoja mnafanya kazi kubwa sana katika. Tulikwenda kufanya ziara kwenye mambo ya malezi kule, tukawafuatilia watoto kuona ni kwa namna gani wanafahamu malezi, yani masuala haya ya ukatili. Kwa hiyo watoto wale walitueleza wamesikia habari hizi, wengi wamesikia kwenye vyombo vya habari, wamesikia hivi, wamesikia. Kwa hiyo tumekuja kukaa chini tukagundua kwamba kumbe wenzetu hawa wa vyombo vya habari wana mchango mkubwa sana. Kama tukishirikiana vizuri kama serikali, suala hili la ukatili na elimu hii ya ukatili itawafikia sana watu wetu wa kule. Kwa hiyo ndio tukasema kwamba kwa kuanza hatuna kitu kikubwa, lakini tutambue mchango hata kwa kutoa certificates. Tumetoa kwa vyombo vya habari, tumetoa kwa viongozi wa dini, tumetoa kwa vikundi vya malezi ambao umeona wengi wanafanya hizi juhudi kwa bajeti zao wenyewe, kwa muda wao, bila kulipwa, bila kufanya nini. Tukasema kwamba tutambue mchango wao. Tunaanza taratibu, tumekuja kwa vyeti, tumeanza kwa vyeti, labda pengine tunaweza kufikia mahala pa kupata chochote kitu cha kuwa support kuona kwamba wanafanya vizuri. Mimi niseme, unajua serikali, nchi yetu na mihimili mitatu. Mihimili hiyo, muhimili wa serikali, muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama. Sisi serikali tukifanya tunafikia mahala ambapo mwisho wa siku anayekuja kuamua kwamba haki hii ni ya nani ni mahakama. Mimi niombe tu mahakama isimamie haki kama ambavyo misingi yao iko, wasimamie haki, na Kuto kusimamia haki kuna madhara makubwa sana kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na watu kuona kabisa kwamba haki haitendeki na kutokuwa na imani na mahakama. Yaani kinacho tafsiri inaonekana kwa wananchi, unajua wananchi hawajui kati ya mahakama na serikali, hawajui tofauti yake. Mahakama isipofanya vizuri manake ni mzigo wa serikali, kwamba serikali imeshindwa kusimamia hizo cases. Tumeona kuna baadhi ya kesi kweli zimeonekana kuwa zinatia mashaka, lakini kuna baadhi ya kesi ambazo zinatia matumaini. Kwa mfano juzi walivyohukumu yule mtu kuhukumiwa kifungo cha maisha, yes. Uliona jamii yote ya Iringa watu walifurahi kusema kwamba sasa mahakama inafanya maamuzi mazuri, inasimamia haki, inasimamia hili, inasimamia lile. Kwa hiyo sasa mimi ni wito wangu tu kwa mahakama kusimamia haki. Kuna mahala pengine unakuta ushahidi uko wazi, lakini unaona labda wanasema kwamba ushahidi haujatosheleza. Unajua mambo ya kisheria haya kila mmoja na taaluma yake, lakini taaluma ya wenzetu sisi tunaweza tukaona kwamba hili jambo limetokea kweli, lakini wao wanakuambia wanahitaji evidence zimeenda hivi, evidence imekwenda vile, evidence ziko vile. Lakini naona kwamba wamtangulize Mungu na wasimamie haki. Yaani haki ile ya pasipo na shaka ndani ya mioyo yao wajue kabisa kwamba hili wanaoliamua kweli ndilo ambalo hata mbele za Mwenyezi Mungu wanaona kwamba ni haki. Itakuwa itatusaidia, lakini haitakatisha tamaa watu wanaoibua mambo haya kwenye jamii. Yasiposhughulikiwa, maana yake jamii itabaki inaona kwamba halishughulikiwi na reporting itakuwa haipo, itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo niombe tu watu wa mahakama kusimamia haki na kumtanguliza Mungu mbele.